Katika ulimwengu wa roho, mafuta maanake ni ile nguvu ambayo ni ile nguvu ambayo inaleta uwezesho kuweka au kusaidia kitu kiweze kwenda kwa wepesi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa zipo anointing nyingi, yaani Mungu hayuko limited na kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokuwa anasema Jenina kwamba ukisema gari au magari yako mengi, lakini ukaja kusema hili gari, maanake amemaanisha a specific car, hii gari na viti, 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 alafu kiti hiki. Haleluya, tunaelewana? Kwa uko upako wa aina nyingi, lakini leo Mungu anataka aseme na sisi juu ya upako huu. Haleluya. Kuna madhabahu nyingi na kila madhabahu imepewa neema yake, lakini kuna madhabahu ya mito ya furaha. Madhabahu hii kuna neema za aina nyingi, lakini kila mtu kuna wakati mwingine kuna mtu ana a specific grace tofauti na wewe, labda neema uliopewa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ni neema, tumetofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo Mungu anataka kuzungumza na sisi juu ya upako huu, this anointing, akimaanisha this anointing which we carry, ambao tunabeba sisi mito ya furaha. Haleluya. Huu upako anaosema upako huu, maana yake kuna namna umeudesign kwamba yoyote ambayo ataingia na kutaka upako huu, maana yake kuna some hao ambao Mungu amedesign kwamba ili uweze kupata upako huu, ili uweze kutembea kwenye upako huu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Kwamba Rivers kama Rivers amebeba nguvu, amebeba upako, lakini upako huu kuna namna ambavyo tunatembea. Usipotembea kwenye hiyo reli hiyo, there is nothing is going to happen to you. Yani hautaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uone matokeo ya nguvu fulani ambayo wewe umejiungamanisha nayo, ili uone matokeo ya madhabahu yoyote ambayo umeenda, lazima ujifunze kujua hiyo madhabahu imebeba nini, wanatembeaje. Lazima ujue maagano yaliyoko kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu maisha yako yatafungamanishwa kwenye yale maagano. Usipojua utatembea sawasawa na yale maagano, hakuna kitakachotokea. Matokeo yake utaanza kuona watu wengine wanatoka, wengine wanabarikiwa, unabaki unashangaa. Baadaye unafika mahali unakata tamaa, unasema hapa hakuna Mungu, kuna hapo, lakini kumbe kuna kitu hujakielewa. Haleluya, haleluya. Cha kwanza kabisa, you have to know who you are in Christ. Lazima ujue wewe ni nani ndani ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio naanza hivyo, this anointing.
This anointing, lazima ujue wewe ni nani ndani ya Kristo. Lazima ujue umebeba nini ndani yako, yaani nini ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Upako huu lazima ujue karama ulizopewa na vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani katika Kristo? Najua yamkini wengi wanaweza mpaka hapa alipofikia sielewi, labda yeye amebeba kitu gani, nikimaanisha labda huduma. Kuna wengine unakuta wana wito wa Mungu ndani, yamkini mpaka hapa hujui kwamba wewe ni nani, umeitwa kwa nia nani. Lakini hiyo inaweza ikaja baadaye. Lakini primary, kwa msingi kabisa ule wa chini, kwamba lazima ujue kwamba mimi ndani ya Kristo ni nani. Kristo alipokuokoa wewe umefanyika cha kwanza mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa cha kwanza ujitambue wewe ndani ya Kristo ni nani. Biblia imesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
Nimezaliwa upya, nimefanyika kuwa kiumbe kipya katika ulimwengu wa roho, mimi ni mpya. Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 anazungumza, anasema kwamba kila mmoja amepewa neema. Haleluya. Kila mmoja amepewa neema na Kristo sawasawa na kipawa chake Kristo. Kwa hiyo kila mmoja kuna kitu ambacho umepewa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea na neema hii, unapotembea na upako huu wa mito ya furaha, haleluya, lazima ujue kwamba mimi nimepewa neema gani. Haleluya. Lakini pia ujue kwamba neema hii haifanani na neema nyingine. Kwa hiyo utafute kustadi kujifunza neema hii iliyoko hapa. Haleluya. Sisi ni wale ambao we have been given heavenly knowledge and power. Sasa kama tunaambukiza dunia na maarifa ya mbinguni, hayo maarifa ya mbinguni yanatoka wapi? Tunayapataje? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaitwa mito ya furaha, hiyo mito ya furaha iko wapi? Inatokeaje tokeaje? Haleluya. Unagundua ni grace ambayo tumepewa, ambayo mtu yoyote anapokuja inabidi ajifunze, aijue. Mito ya furaha, heavenly knowledge, power. But kuna kitu ambacho mtu unahitaji kujua ili uweze kuacquire hiyo heavenly knowledge na kupata hiyo power. Haleluya. Ili mito ianze kutiririka, ianze kuleta matokeo. Haleluya. Cha kwanza, jua wewe ni nani. Tambua wewe umepewa nini. Waefeso 2:6. And God raised us up with Christ and seated us with him in the heavenly realms in Christ Jesus. Kwamba Mungu alitufufua pamoja na Kristo na akatuketisha pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Kwa hiyo nilipokuwa nazungumza kujitambua ni nani katika Kristo, kwanza ujue kwamba wewe umeketi wapi. Na ukijua kwamba umeketi wapi, utajua kabisa mimi sio mtu wa kawaida, maanake nimebeba mamlaka, nimebeba nguvu. Hauwezi ukawa umeketi pamoja na Kristo, maanake unatawala pamoja na Kristo, na Kristo ni mfalme, maanake kuna nguvu ambayo wewe unatembea nayo. Kwa hiyo wewe ukisema unajijua kwamba nani ndani ya Kristo, hata kutembea kwako hapa duniani utakuwa utishiwi tu. Wakorintho wa kwanza 12 anazungumza juu ya karama. Haleluya. Ya kwamba Roho wa Mungu anagawa karama sasa yeye apendavyo, akimgawia kila mmoja jinsi apendavyo. Haleluya. Na kama wewe umeokoka na unaye Roho wa Mungu, amesema desire for spiritual gifts. Hatuombi but we desire. Yani hatuombi Mungu nipe karama ino, you desire. Desire for spiritual gifts. Kuwa na shauku na kuwa na karama za rohoni. Haleluya. Haleluya. Anasema wengine apewa neno la hekima, wengine la maarifa, wengine apewa miujiza, wengine apewa kuponya. Haleluya. Karama za lugha, kutafsiri lugha. Haleluya. Unakuja sio kwamba huna talents, zipo, but kuna mahali kitabu anasema kwamba chochea ile karama iliyoko ndani yako ambao umekuwa mpata kwa kuwekewa mikono. Sio, umenielewa? So ukija vile unavyohudhuria hapa, kila ambacho kiko ndani, kuna neema ambayo Mungu ameiweka kwenye madhabahu ambayo ita unlock kilichoko ndani kiweze kutoka nje. Haleluya. Lakini inaanza kwanza kwa kujitambua, kwa kujua wewe ni nani katika Mungu. Mungu hawezi ku unlock hicho kilichoko ndani kupitia madhabahu kama wewe hujajitambua. Haleluya. Haleluya. Neema hii tumepewa kuactivate kitu ambacho kiko ndani ya watu. Lakini jijue kwanza basi wewe ni nani katika Kristo. Haleluya. Anazungumza juu ya karama. Na ukisoma pale chini, napendaga sana ile maandiko ambayo anazungumza juu ya mwili wa Kristo. Yaani I like it very much. Sijui na yani ni kitu ambacho kinanifanyaga kinafanya nione kwamba I am not complete, na ni kweli I'm not complete and there is nothing I can do alone. Nategemea. Akafananisha kanisa kama mwili, lakini akatoa mfano wa mwili physical body, kwamba ni viungo vingi. Sasa zile neema zile sasa tumetofautiana hapa, yamkini sisi wa prophetic and apostolic.
Kuna neema ambayo tumepewa, yamkini kuona tunaona sana, maarifa, neno la maarifa tunatembea nalo sana, neno la hekima tunatembea nalo sana, prophecy, the grace of prophecy ipo, karama za lugha zipo,
Lakini kuna mahali pengine kuna kanisa lingine nao wana neema fulani, yamkini wao wamepewa ni mkono. Ndio maana never ever in your life ukanyosha mikono kuwanyoshea watumishi wa Mungu au makanisa mengine. Whether unaelewa wanavyotembea au huelewi, whether unahisi kwamba wanakosea au hawakosei, hayakuhusu. Bosi wao ndio bosi wako. Tumeajiriwa na bosi mmoja, kila mtu kwenye mraba wake. Haleluya. Neema ya mito furaha, mito ya furaha, moja ya vitu ambavyo ni marufuku kwenye madhabahu ni kupiga huduma zingine au watumishi wengine. Ukitaka umaintain nguvu ya Mungu ndani yako, the anointing in you, never ever nyosha mikono watu wa Mungu wengine. Haleluya.
Amen.
So the first thing and foremost, this anointing, know who you are. Haleluya.
Kitu cha pili, hearing the voice of God, kusikia sauti ya Mungu. Job 33, Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14 mpaka 18. Kuisikia sauti ya Mungu. This anointing inamtaka kila mtu awe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Every son of God in this altar, lazima ujifunze na uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, Mungu wa mbinguni ambaye ndio baba yetu. Haleluya.
Amen.
Na kuisikia sauti ya Mungu, hearing the voice of God enables us to know the direction to where we are going. Kuisikia sauti ya Mungu inatupa neema ya kujua mwelekeo ya kule tunakoelekea. Unaposoma katika hii Ayubu, anazungumza kwamba Mungu anazungumza mara moja hata mara mbili katika ndoto ya usiku, mtu anapolala kitandani, ili amtoe kwenye makusudio. Yamkini kuna jambo liko mbele yako baya limekusudiwa juu yako, lakini kama una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, Mungu anapozungumza kukuonya, utapata taarifa na automatically utajua namna ya kukwepa mtego ambao umewekwa mbele yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lazima katika kuisikia sauti ya Mungu ujue pia kwamba kuna njia mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kuzungumza na watu. Na hapa kwenye kitabu cha Ayubu tulichosoma amezungumza njia moja au mbili. Amezungumza katika njozi na katika maono ya usiku.
Yes.
Okay, that is only one. Kwamba Mungu huwa anazungumza mara moja hata mara mbili. Maanake our God likes to talk. Mungu ana watu anapenda kuzungumza, lakini wa kumsikia wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kwenye madhabahu hii kila mmoja Mungu ampe neema, unatakiwa ujue kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu ndani ya kusikia sauti ya Mungu tunapata maelekezo ya kule tunakoelekea. Tunapata kujua wazo la Mungu, Mungu anatuwazia nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa uwe na shauku ya kuwa na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho kupata taarifa, kwa sababu maisha yetu hapa in the physical, katika mwili, yameathiriwa na vilivyo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Our physical life is influenced by the spiritual realm. Kwa lazima katika kuisikia sauti ya Mungu ufike mahali pia uwe na desire kuweza kutap into the realm of the spirit. Uwe na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Na uingie kwenye ulimwengu wa roho, maana unaingia kuchukua taarifa, kwa sababu maisha yetu ya physical, maisha ya huku ya damu na nyama yanategemea nini? Vilivyoko rohoni. Wengi maisha tulionayo leo ni matokeo ya vilivyoko rohoni na vile ambavyo vimetendeka katika ulimwengu wa roho. Whether tunajua au hatujui. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Waefeso 6 anazungumza sana kwa vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya Wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni mpana. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukaingia kwenye ulimwengu wa roho ukaona au ukasikia. Haleluya. Mimi nimeanza kusema kusikia sauti ya Mungu. Haleluya. Lakini kuna kusikia na pili kuna kuona katika ulimwengu wa roho, na kuna kusikia katika ulimwengu wa roho, na kuna kutembea katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kusikia katika ulimwengu wa roho na kuna kuona. Hayo yote mwana Mungu desire, kwa sababu ulimwengu wa roho, narudia tena, unaathiri ulimwengu wetu wa mwili. Na mtu mmoja alibeba ujauzito akaota kuna mtu amekuja akaanza kushindana naye, alafu akambamiza akapiga tumbo kwenye ukingo wa kitanda. Kesho yake alivyoamka, haikupita siku mbili, ile mimba ikachomoka. Chanzo chake maana yake ni hiyo mimba kutoka, chanzo chake ni wapi? Rohoni. Maana yake angejua alipoona ile ndoto, angekuwa na maarifa baada ya pale afanye nini. Hicho kilichomtokea mwilini asingekutana nacho. Maana yake alikosa maarifa, alikosa uelewa kwamba how do I deal with this thing. Na mkini pia anaweza kaa alielewa, lakini alipokuwepo sasa madhabahu iliyokuwa inambeba ikawa haina uwezo kupambana na hicho alichokutana nacho. Kusikia na kuona katika roho. Lakini kusikia haiji tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka uwe na nini? Udesire, uwe na shauku. Lakini ujue kwamba kabisa kwamba ni darasa. Kumsikia Mungu ni darasa. Wengine kwa sababu kuna level tofauti za kumsikia Mungu. Kama vile ni njia tofauti ambazo Mungu anakutumia. Anatumia njozi, ndoto za usiku. Unalala usiku unaota na maono ya usiku. Unaweza ukawa umekaa kuna maono ya wazi kabisa ukaona kitu live kaja kama screen ukaona. Au unaweza ukaona unaona picha ya ndani. Haleluya. Mungu anazungumza. Lakini unaweza ukasikia kabisa sauti, ukasikia kama mtu anazungumza ndani yako kwenye ufahamu zako, au ukasikia kabisa sauti mtu anaongea. Haleluya. Hivi niliposimama hapa ninapozungumza ni Mungu anaongea na wewe kupitia mimi. Haleluya. Mungu anaweza kuzungumza kupitia mazingira au experience. Hizo ni njia tofauti tofauti ambazo Mungu anatumia nini? Kuongea na watu. Sasa hizi njia na zenyewe ni level za mtu, inategemea wewe uko level gani katika kukua kwako rohoni. Kuna wengine lakini level ya chini kabisa ni ndoto. Kwa sababu hata ambao hawamjui Mungu, ambao hawajaokoka, wanaota ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa desire kwamba uweze kuingia rohoni kuchukua taarifa. Lakini kuingia huko rohoni inahitaji maarifa, kwa sababu utakutana na roho za kila namna. Ni unaenda hatua kwa hatua. Ni inategemea na jinsi unavyokuwa katika roho. Haleluya. Ni chuo kumsikia Mungu, sauti ya Mungu ni chuo. Vile ambavyo niliokoka na leo ni vitu viwili tofauti katika kusikia na katika kuona. Lakini nini? Kwa sababu kuna maarifa ameenda kiongezeka ndani yangu na neema imeenda ikikua kutoka neema moja kwenda neema nyingine. Wakati naokoka nilikuwa peke yangu, leo nimekutana na prophet anaye unaona tegemea nini? Zile level za kuona zitakuwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa desire for spiritual eyes to see and your spiritual ears to hear. Kwa sababu nimezungumza faida yake kubwa. Unapata kujua mwelekeo wako, unapata kujua Mungu anatupeleka wapi, unapata kujua wazo la Mungu anatuwazia nini. Haleluya. Baada ya kuwa na uwezo wa kusikia, ukatamani kusikia au kuona, ask, desire for discernment. Lazima uwe na uwezo wa kupambanua ulichokisikia na ulichokiona.
Kazi kama hujaelewa, vinginevyo utakifanyia kazi ndivyo sivyo, italeta matokeo yale ambayo hayakutakiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Lazima udesire. Kuna karama pale kwenye hizi karama ambazo tumesoma 12, kuna moja hapo inasema karama ya kupambanua roho. Sasa kama unaingia kwenye ulimwengu ambao ina spirits, kwa hiyo lazima uweze kupambanua roho ndani yako, uweze kupambanua kwamba yule niliyokutana naye sio malaika wa nuru, nimekutana na malaika aliyoasi. Kwa sababu Biblia yenyewe imeweza kuweka wazi, akasema wakati mwingine malaika wa giza hujigeuza. Akaka hapo sasa, kama una discernment ndani, anaweza kaja kiumbe, usipojua kudiscern utasema ni malaika wa Mungu. Tudesire kusikia na kuona, na tumuombe Mungu atupe hiyo neema na atuingize kwenye hicho chuo, lakini discernment ni ya muhimu. Wengi hapa wamepotea kwa sababu ya kutokuwa na discernment. Yeye kila kitu anameza tu, anadhani kwamba amekutana sawa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitu cha tatu, this anointing, obedience to the instructions. Utii kwa maelekezo tunayopewa na Mungu. Our blessings and prosperity is found by obeying the instruction given to us by God. Haleluya. Mafanikio yetu na baraka zetu zimefungwa kwa kufuata au kwa kutii maelekezo yale tunaopewa na Mungu. Wakati mwingi tumetumia nguvu nyingi kwenye kuomba, lakini kuna vitu ambavyo mwana Mungu tukivielewa kwamba Mungu anataka ABC, kuna maombi mengine hatutaka tujisumbue nayo. Haleluya. Na lazima tujue kwamba blessings za Mungu, mafanikio, baraka zinakuja kwa kufuata principles za Mungu, principles za kiroho. Kwa kufuata hizo principles ndipo tunakutana na baraka zetu, tunakutana na mafanikio yetu. You don't follow hizo principles, there is nothing you going to get. Haupati chochote. Utakuwa unaomba mwaka wa kwanza mpaka wa 10, tutakukuta hapo hapo. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Anazungumza juu ya baraka zitakayomjilia mtu, lakini mtu huyu cha kwanza kabisa lazima atii na kufuata maelekezo yote anayoelekezwa na mtu wa Mungu. Zamani tunaombaga, hey Mungu, mimi nitakuwa kichwa sio mkia. Anza kwanza kufuata maelekezo ya Mungu anayokupa. Uone kama utakuwa juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hii imejaa many principles of God ambazo tukiishi hizo principles, kukutana na baraka zetu and our prosperity is very easy. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya hizo principles za Mungu na hizo structure kuna mambo ya protocol za kiroho, lazima uzijue kwamba kitu hiki kinataka hiki, kitu hiki kinataka hiki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Obeying instruction given to us by God. So, na Mungu hajawahi kunyamaza, kila siku anaongea. Kila siku anatoaga instructions. So, kama ni this anointing, maanake ndani ya this anointing huwa anatoaga instructions. So, live according to the instruction you are given here, ili uweze kukutana na your blessings and your prosperity. Hii kwenye hearing and seeing, you need to be very careful. Nimesema ni chuo, lakini wengi wakishaanza kusikia na kuona wanaona kama vile kuna legit, yani kuna yani somehow kuna mahali wamefika. Kwa wanasahau kwamba kuna kitu kinaitwa protocol. Never ever. Lazima ujifunze protocol na ufuate protocol. Ndio maana niliwaambia hivi, mimi mtu akija kwangu akaniambia hivi, Mungu ameniambia, I say mimi nitamwangalia. You have to be very careful. Pamoja na kwamba you will desire, lakini wengi wamepotea kwenye ile eneo, wengi sana. Mungu ameniambia, Mungu amekwambia. Na ukishaniambia Mungu, mimi siwezi kwenda beyond Mungu, ila kitakacho kuja kutokea, mimi nitakuja kuangalia matokeo huko mbele. Matokeo ndio yatatujulisha ulimsikia Mungu au. Sasa nikaja kugundua hao wengi waliokuja wanaambia Mungu ameniambia, wote ni Spirit. Ndio maana nakwambia you have to have a discernment. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Discernment ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufungua macho kwenye madhabahu. Mungu akakufungua kusikia. Endelea kunyenyekea, endelea kujifunza, kwa sababu tunakuwa level moja kwenda level nyingine. Na Mungu anaanza kufungua kidogo kidogo. Sasa kama atakupa yote. Hawezi kukupa yote. Wakati naokoka nimeombea mna leo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Mungu alikuwa ananipeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Nikiangalia kuna vitu leo unaweza kukutana navyo tofauti ambavyo ningekutana navyo miaka 10 iliyopita. Kuna vitu ambavyo Mungu katikati hapa anavipima, anakupima kwavyo kukuangalia kama je, are you worthy kutembea na hiyo neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Obeying to the instructions. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Biblia inasema wakapanda asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Sio maneno yangu, ni maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana obeying the instructions? Haleluya. Pointi nyingine ni kutengwa, separation. Hallelujah. Born of the Spirit, God has transformed us into new creatures automatically. For us to live and function as new creatures, He has to separate us from our origin of this world, because we are no longer of this world, but we are spirit being born of the Spirit. Hallelujah. Sisi ambao tumezaliwa kwa Roho, Mungu alitubadilisha. Haleluya. Akatufanya kuwa viumbe vipya. Kwa automatically tuweze kuishi na kutembea kama viumbe vipya wa rohoni. Kwa ni lazima kwanza atutenge kutoka kwenye asili yetu ya huu ulimwengu, kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu tena. Haleluya. Sisi tumezaliwa kwa Roho. Kwa sisi ni roho. Na Mungu huwa anatutransform from every angle of our lives. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kwenye kuelewa, tabia, maarifa, elimu, uwezo, hayo yote Mungu anaanza kukuunda kwa upya ili uweze kutembea kama new creature. Kwa automatically lazima akutenge. Kumbuka umezaliwa kwa spirit, na kama umefanyika kwa roho, lazima uanze kutengwa na mfumo wa hii dunia jinsi unavyotembea, kwa sababu sio ulimwengu tena. Mungu wa mito ya furaha ana tabia ya kutenga watu, na sio mito ya furaha. Mungu ukiokoka ana tabia ya kutengaga watu. Separate. Kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Mfano wa kwanza tunakutana na Ibrahim. Haleluya. Mungu amemkusudia Ibrahim ambariki, amfanye kuwa taifa kubwa. Haleluya. Amfanye kuwa baba wa mataifa. Lakini kumbuka, maanake kama akianza kutembea na Mungu huyu inabidi atembee roho, ni roho, si ndio? Sasa kwenye nyumba ya baba yake kuna miungu mingine, na moja ya uovu ambao Mungu anaochukia katika uovu wote ni miungu mingine. Haleluya. Kwa Mungu akitaka kuchukua atembee na wewe, lazima atakutenga kwanza. Kwa hiyo Ibrahim ili aweze kufanyika kuwa baba mataifa, ilibidi kwanza atengwe na nyumba ya babake na miungu ya babake. Haleluya. Kitabu cha Kutoka kina narrate story ya Israel. Haleluya. Wana wa Israel wamekaa Misri miaka 400. Na Mungu anataka awachukue awapeleke kwenye ile nchi ambayo alimwahidia Ibrahim, nchi ya maziwa na asali, ambapo ndio walikuwa destiny kwamba, yani ndio destiny yao kwamba wanatakiwa waende kwenye nchi ya ahadi. Lakini kumbuka amekaa Misri miaka 400. Nao wao nadhani kwamba wapo mpaka wafananie ile baraka ambayo Mungu anataka kuwapa. Kuna umisri uko ndani yao, inabidi Mungu auprune. Kwa
Akawapeleka akawatenga na Wamisri, lakini akapitisha jangwani. Anajaribu kupruni tabia, anawaseparate na baadhi ya vitu ambavyo tabia zile za Misri na vitu vya Misri, lakini hawakuelewa somo, wengi wakaishia jangwani. Hawakujua kwamba ile jangwa Mungu alidesign kwa ajili ya kuwaunda, kutoa Misri ndani yao, kuunda kila ambacho kitafanania nchi ya ahadi. Aliyeelewa ni Caleb na Yoshua, kwa neema ndo walioingia wapi? Kanaani. God ana tabia ya kuseparate watu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa alizaliwa Misri, sawa? Na bahati akaangukia ndani ya nyumba ya Farao, ambao ndio alikuwa adui, ndio wakamlea. Kwa akakuwa kwa elimu ya Wamisri, akafundishwa elimu ya Misri, akawa na kila kitu kinachohusiana na Misri, ila ndani he was destined to be a deliverer. Yaani ndani alidisainia kwamba yeye ndio mkombozi wa taifa la Israeli. Sasa unadhani kwamba fikiria amekuwa ndani ya nyumba ya Farao, lakini anatakiwa kaokoe Israeli. Inabidi kwanza akutane na Mungu wa Israeli. Kwa kilichotokea, ikatokea scenario mpaka kaua mtu akakimbia. Kumbe anapokimbia anaenda Midiani, ndo anaenda kukutana na Yethro, aanze kumfundisha habari za Mungu. Ndo akakutana na Mungu, akamwambia umeelewa somo, sasa rudi kawachukue kule. Kwa hiyo kuna watu mnatengwa kutokana na hatima yako, kutokana na kile unachokibeba ndani yako, ndio kitatamani Mungu anakutenga kwa namna gani. Haleluya. Na kwenye madhabahu hii umekutana na watu ambao walitengwa, tegemea na wewe kwamba kuna mahali somewhere utatengwa tu. Umewahi kujiuliza habari za Samuel? Samuel
Wakati anapelekwa hekaluni alikuwa analingana miaka 3 na mama yake haya, Samueli, umeachishwa ziwa hapa, wewe umetengwa kwa ajili ya Mungu. Nishatoa nadhiri kwamba wewe ukizaliwa ni wa Mungu. Akaenda akamkabidhi. Pa! Maisha yako kuanzia leo ni hekalu. Nabii Samueli, tunasoma vitabu vyake. Nabii mkuu Samueli.
But alitengwa. Imagine maanake ametengwa kutoka kwa familia yake, ndugu zake, yani hao sio ndugu zake tena. Na hakuna mahali tunaanza kusikia tena. Yani hakuna mahali tunamuona tena babake na mamake.
Haleluya. Tunaelewana. Yesu ana tabia kutenga watu.
Separation. Watu hutengwa kutokana na destiny, hatima zao. Ndio maana kila mmoja anatakiwa ajue ameitiwa nini, yeye ni nani kwa Mungu. Nikatoa mfano wa Ibrahim. Ibrahim alitakuwa baba wa mataifa, inabidi atengwe na familia yake. Na kuna wengine wanatenda the same, yani nyinyi mmekuwa anointed, Mungu amechagua kwenye familia zenu ili mkakomboe familia. Sasa ili uweze kukomboa watu kutoka kwenye miungu, inabidi kwanza wewe uishinde miungu, na miungu wewe huwezi kuishinda ukiwa katikati hapo. Inabidi kwanza Mungu akutoe, akufunze, akuunde, akutengeneze, akuequip na masilaha na magrenade na kila kitu, ili urudi ukaipige. Point namba nyingine ni ushujaa, warriors. Kwenye hii neema you have to be a warrior. Lazima uwe shujaa. Sasa hii lazima uwe shujaa, na kama sio shujaa ujitie kuwa shujaa. Ndio maana Mungu ametupa ile mkesha ya kuimarishana. Maana yake kuna kitu anataka akiamshe, na anataka aamshe ushujaa ndani. Haleluya. Kwenye hii safari, hofu lazima ikae mbali na wewe. Kama ni mwoga mwoga, yani inabidi utengwe mbali na hofu. Katika Warumi 8:15. Fungua Warumi 8:15. Sisi ni askari, sisi ni wapiganaji, sisi ni washindi, ni wa kushinda, we are conquerors. Haleluya, haleluya. Amua kuwa shujaa, decide to be brave. Na hapa kwetu this anointing hatunaga misamiati. Nimeshindwa, Sijui, siwezi, narudi nyuma. Hiyo misamiati yetu kwetu haipo. Kama unayo, uanze kufuta baada ya mwezi mmoja, baada ya mwingine. Sijui, siwezi, nimeshindwa au narudi nyuma, kukata tamaa. Hatunaga hiyo misamiati. Haleluya.
Amen.
Soma Warumi 8:15.
Nitasoma Warumi 8:15 nasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Hatukupewa roho ya hofu inayoleta utumwa. Sisi ndani yetu kuna ile inayolia Aba. Yaani kuna mazingira unaweza kupitia magumu, lakini ndani yako kuna kitu kitaita Baba wa mbinguni. Hofu lazima ikimbie. Kwa kama wewe ni mtu mwoga mwoga wa hofu, anza kuzifutilia mbali. Mwambie Mungu, naomba uniimarishe, ondoa roho ya hofu ndani yangu. Ndio maana Mungu wakati mwingine atatulazimu tuje tufanye ibada zaidi kama vile mkesha tulivyofanya juzi. Ni kuna namna ambapo kuna watu ambao Mungu anataka kuwaimarisha wawe warriors. Kwa sababu popote unapoenda lazima uwe shujaa. Wakati mwingine utakuja hapo ukitarajia kwamba nitafundisha, nitakwambia kupika nifanye masaa 3. Nini?